Nina uhakika kwa sababu Biblia inasema kila aombaye hupokea. Wangapi wako tayari kwa kupokea? Amen. Kuanzia tarehe ya leo ni tarehe ya majibu. Mwambie jirani yako tarehe ya majibu. Ya siku 21 zikitimia, yanayofuata ni majibu tu. Mwambie jirani yako pokea majibu yako, pokea majibu yako. Maadamu umeshashuka na kunyenyekea, kuna majibu unaenda kuyaona ambayo itafanya masikio ya watu wengi kuwasha. Kwa sababu Mungu ambaye tumemwomba kwa siku zote 21 anaenda kuonekana kwako. Hata kama sauti ya shetani ni kubwa, usiogope. Leo utaenda kuona uwepo wa Bwana. Haleluya. Na tulikuwa tunaongelea swala la kushughulikia roho zinazokamata familia. Roho zinazokamata familia. Roho zinazokamata, zinazoshikilia familia. Roho hizi mara nyingi ni zile roho ambazo ni za asili, yaani tumetoka nazo kwenye vyanzo vya familia yetu. Tumetoka nazo kwenye vyanzo vya familia zetu. Ni vitu ambavyo ni kweli unaweza ukawa umeokoka, ni kweli unaweza ukawa umejazwa roho, lakini ni vitu bado vipo vinashindana na wewe, vinashindana, vinapambana, vinahakikisha vinazuia hatima yako isiweze kuinuka. Inazuia uamsho wa hatima, kwa sababu ni vitu vinavyotoka kwenye familia, ni vitu ambavyo lazima uvijue, na usivyovijua utaendelea na wokovu, lakini hiyo kitu itakutesa. Mtumishi wa Mungu mmoja alikuwa ameokoka vizuri vizuri tu, lakini kuna dhambi ambayo baba yake aliifanya, na aliifanya kwenye renki ya wafalme. Wale wafalme wakaachia laana ama roho hiyo itembee na familia yake yote. Unakuta yule mtu hatulii, ni mtumishi wa Mungu lakini hatulii, kila wakati kuna roho ile inainuka inamfanya anguke, kwa sababu kuna ufalme umeachilia roho kama hizo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 20, ukisoma mstari wa kwanza na wa pili, utaona Ibrahim akisema uongo. Ibrahim baba wa imani anasema nini? Uongo. Na baada ya kusema uongo, ukienda tena Mwanzo 26 mstari wa 6 na wa 7, unamkuta Isaka naye anasema uongo. Roho ile ile imetoka kwa baba imeenda kwa mtoto ya kusema nini? Uongo. Mwanzo 26 mstari wa 6 hadi wa 7 na Mwanzo 20 mstari wa kwanza hadi wa pili. Utasoma nyumbani kwako. Lakini haitoshi tu, ukienda kusoma mstari wa 27, sura ya 27 mstari wa 17, naomba mnifungulie hapo. Sura ya 27 Mwanzo mstari wa 17 na 18.
Mstari wa 16,
17.
17. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioufanya. Akaja kwa baba yake akasema, baba yangu. Akasema, mimi hapa. Una ni wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki.
Isaka alidanganya, lakini hapa sasa Isaka anapokea mavuno ya uongo wake. Isaka alidanganya, lakini hapa sasa yeye naye anadanganywa na nani? Na mtoto aliyemzaa. Inua mkono wako juu, sema roho yote inayonifuatilia ili nivune mambo mabaya, leo achia maisha yangu. Sema roho yoyote inayonifuatilia ili kuharibu maisha yangu, leo achilia kwa jina la Yesu. Kwa unaweza ukakuta kila kitu ambacho unatembea nacho kina chanzo. Ambia jirani yako kina chanzo.
Yohana sura ya 9 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema wanafunzi wake Yesu walikuwa wakipita wakitembea, naye Yesu alimuona mtu aliyezaliwa akiwa kipofu. Na wanafunzi wa Yesu wakamuuliza Mwalimu, Mwalimu Yesu, ni nani katenda dhambi? Je, ni wazazi waliomzaa ama mtoto ndio katenda dhambi? Kwa maana kwamba kila tatizo unaloliona lina chanzo yake. Sema kwa jina la Yesu, chanzo yoyote ya matatizo yanayokaa kwenye familia leo na yasambaratisha. Chanzo chochote kinachosimama kuzuia hatima yangu, kuzuia afya yangu, leo naisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wapendwa, kilichowapeleka Israeli utumwani ni kwamba hawakuelewa nini chanzo. Kumbe kuna mahali chanzo kimewafanya. Roho ile ile ya uongo ndio imewapeleka utumwani. Kwa nini? Walipomdanganya Yakobo, Yakobo akadanganyika, akadanganya baba yake, naye Yakobo anakuja kudanganywa na watoto wake. Wangapi wanakumbuka hiyo story? Wakadanganya, naye Yakobo akaja kudanganywa na nani? Na watoto wake, kwamba Yusufu yule ambaye ni mtoto wako mpendaye ameliwa na wanyama. Ule uongo umefanyika safari ya kutoa Israeli kuipeleka wapi? Misri. Kwa hiyo unakuta ile roho, baba yake analia, hii nini? Mwanangu ameliwa na wanyama. Analia kitu ambacho sicho. Kumbe kuna roho ilipandikizwa. Inua mkono wako juu, sema roho yoyote iliyopandikizwa kwenye familia yangu ili initese, leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Hivi kwa mfano angepata mtu wa kumwambia Yakobo, Yusufu wako hajafa, usilie, si angefurahi? Kuna mambo mengine unalia ambayo sio kweli, ni ya uongo ambao umetoka mbali. Umeambiwa hii ni sukari ya familia, umeambiwa hii ni pressure ya familia, umeambiwa hili tatizo ni la kwenu. Leo tunaitisha moto wa Bwana. Leo naitisha moto wa Bwana. Sijasikia wenye nguvu, sema moto wa Bwana. Teketeza kila alama adui ameweka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Lazima ujue kushughulikia hivi vitu, maana vinaweza vikatembea vizazi, cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Sema leo nasimama kuweka mpaka. Sema leo nasimama kuweka mpaka. Kuna vitu vinatembea hata kama wewe umenusurika, lakini kuna mwingine amezaliwa atatembelea humo humo. Mtoto aliyemchungulia baba yake kuona uchi hakupata matatizo. Waliokuja kupata matatizo ni watu ambao hawajachungulia. Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote inayotembea kuleta uharibifu leo na inyamazisha. Angalia tu kitu kama hicho, aliyechungulia baba sio mjukuu, lakini ati mjukuu ndiye anakuja kupata matatizo. Kuna matatizo mengine hayatokani kabisa na wewe, yametokana na historia. Leo inua mkono juu, sema kuanzia sasa, matatizo yoyote ambayo sihusiki nayo leo lazima yaniachie, leo lazima yaniachie. Laana iliyoachwa kwa sababu ya makosa yaliyotendwa na historia leo hayatakuwa yangu, nakataa kwa jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen. Ni vizuri ujue unapoombea familia uelewe vizuri nini ipo ndani. Usipojua nini ipo ndani ni hatari sana, maana unaweza ukajikuta uko na simba ama nyoka ndani, na huyo nyoka alipewaga wajibu wa kuja kukaa humo ndani.
Unaweza ukakuta kwamba kuna roho ambayo hujawahi kuwaona watu saa za mitihani ndio wanachanganyikiwa. Mtihani yuko university, mtihani unavyoingia anaanza anafaulu, lakini siku ya mitihani ile ile ya faulu anapata wazimu. Anapata nini? Wazimu. Anapata kichaa kabisa. Unamkuta barabarani anakimbia. Siku anatakiwa apandishwe cheo, siku hiyo hiyo ile alama inainuka. Inua mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu, popote wameniwekea mitego ya uharibifu, leo naitegua kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Popote wameniwekea mitego ya uharibifu, leo naitegua kwa jina la Yesu.
Mbeji kuacha kuomba kwa mapozi.
Hakuna kuremba, hakuna kuremba.
Hapa sio mapozi, hali ni tete.
Vaa magwanda.
Mbeji kuvaa magwanda.
Vaa magwanda.
Vaa magwanda, acha kuvaa nguo ambazo haziwezi pigana. Vaa nguo ambazo hazichaniki chaniki ovyo.
Ama.
Umewahi kuona wanajeshi wanavaa tai? Kwa nini? Wakivaa na kufa. Kwa nini wanavaa magwanda hayana shepu? Kwa sababu shepu yao ni kuwashinda maadui zao.
Hey!
Leo naachilia neema yako, naachilia kibali chako, naachilia ushindi wako.
Leo! Leo! Leo!
Sema leo afunguliwe.
Leo fumuliwe.
Barikiwe sana. Huyu ni miongoni mwa watu ambao walijifunza siri ya hizi ibada anazozifanya, na leo haishi kwenye kiwango alichokuwa nacho.
Sana. Kabisa. Kabisa.
Ananiambia toka na kufuata mpaka leo, nikihesabu faida hailingani na safari ambayo nimetokea. Yaani anajua, anasema ningelijua mapema, ningekujua vile ninavyokujua leo, sijui ningekuwa wapi. Nikamwambia bado hujachelewa, maadam tayari uko kwenye uwanja wa kukombolewa, uko kwenye uwanja wa baraka, uko kwenye uwanja wa kibali.
Yeah. Kwenye uwanja.
Yeyote ambaye amejidhatiti, amejitolea kuwa na Daudi, hey, sema leo narejesha mateka.
Leo unarejesha mateka.
Sema leo narejesha mateka.
Leo unarejesha mateka.
Sema leo narejesha mateka.
Narejesha mateka.
Leo naongea, oh my God, Jumatano nitaongelea kitu ambacho Mungu amenisusia. Sema package.
Package imeshuka.
Yani nimeisikia
Hallelujah.
container limeli nimepewa ili nimpe kila mtu ambacho anakihitaji.
Loaded.
Gilgal ni mahali pa kufanywa reformation, ni mahali pa kufanywa format.
Oh yes.
Aya, saa zingine kizungu jitahidi kutafuta, haleluya, ya kufanywa nini?
Format.
Format. Kompyuta ikipata matatizo ikawa faili zake zina shida, kuna kitu inaitwa kufanyia format, kuifomu upya. Leo nataka hiyo familia yako, hata kama kuna virusi vya uchawi, leo ingia kufanyia format.
Yes. Ndio. Format.
Sema leo naingia.
Leo naingia.
Sema leo naingia.
Naingia.
Kama kuna kirusi.
Kama kuna kirusi.
Nani anaongelea jamani? Sema kama kuna kirusi kinachoua mafanikio, leo nakiondoa.
Kama kuna kirusi kinachoua mafanikio, kiondoa.
Watu wa IT wanasema kuna kitu kinaitwa virus na antivirus. Hey, hey, mpe Bwana makofi jamani.
Hey.
Kuna wahubiri ninao hapa ndani. Haleluya. Sasa wewe ndio antivirus, halafu mimi ndio IT engineer.
Oh yes.
Aya,
Hey. Nimeipenda hiyo.
kama unanielewa sema amina.
Amina.
Wewe ndio antivirus, halafu mimi ndio expert engineer of IT. Sema amina. Yaani mimi ndio ninachukua sasa hiyo antivirus naingiza kwenye mashine inaitwa familia, alafu inaenda kudetect kila aina ya kirusi.
Ndio.
Leo naondoa magonjwa, naondoa magomvi, naondoa madeni, naondoa kukataliwa. Sema naondoa, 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 naondoa.
Naondoa, naondoa, naondoa.
Ai! Hebu simama, hebu simama, simama. Haya mambo sio legelege. Kuna wengine mnarithi magonjwa ya miguu, Unasema hii ilikuwa ya babu, hii pumu ilikuwa ya babu. Sema leo naingiza antivirus.
Leo na antivirus.
Sema leo naingiza antivirus. Ai, leo wewe ndio, yani kwanza ikija kirusi kikija, ile antivirus inangasua. Sema leo nangasua.
Leo nangasua.
Yani yenyewe ikija tu inaleta, ikija tu wow, inatafuna. Yani kabla haijaingia kwenye familia yako wewe ushaimaliza. Leo nakuweka kama antivirus kwenye familia yako.
Yes.
Leo nakuweka kama antivirus kwenye familia yako.
Yes.
Kama kuna roho ya umaskini leo ife.
Jina la Yesu.
Sema leo naua.
Leo naua.
Sema leo naangamiza roho yoyote iliyosimama kwenye familia leo naangamiza by fire, by fire.
Leo naua. Roho yoyote iliyosimama kwenye familia. Leo na by fire. By fire.
Inua hayo majina juu. Hey, unajua kuna mengine ambayo anakuletea matatizo. Kuna akina Akan wanaweza kuwa kwenye familia, wao wanaleta tu kushindwa, maana wanaleta miungu migeni kwenye familia yako, wanaleta roho ambazo zinaharibu. Unajua, usione mtoto wa ndugu yako ama ndugu yako ana shida fulani, ujue kwamba uko ndani kuna roho ya wajomba, na wajomba wanarithishaga wajomba. Sema nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Sema nakataa hiyo.
Nakataa hiyo.
Wewe unaweza ukasema huyo ni kaka yangu, lakini elewa, roho ya wajomba haiwaachagi watu. Roho ya kina shangazi haiachagi watu. Yawezekana ni shangazi yako, yawezekana ni mjomba wako, yawezekana ni past generation. Wewe unatakiwa usimame kuwa antivirus. Sema leo ijulikane, yuko Mungu anayeokoa.
Julikane. Kwa Mungu anayeokoa.
Leo wote kama umeandika kwenye karatasi, hata kama hujaandika, baadaye utayaacha hapa. Mimi kama kuhani wako nataka nisimame kwenye familia yako.
Yes.
Ninaanza maombi ya siku 20. Hizi waga 20 ni za tofauti na hizi 20. Hii waga napanda ngazi nyingine. Na leo napanda na majina ya kila mmoja.
Amen.
Kama hujaleta majina, hakikisha unaleta. Na kama una ndugu yako ambaye hajaja kwenye ibada, mwambie peleka majina. Leo napeleka orodha, napandisha kwenye mlima wenye majibu.
Yes.
Nimesema kuanzia leo tarehe 20, leo siku ya 21 ni majibu tu. Ni majibu tu. Inua juu, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninapoinua majina haya, naita ukombozi, naita amani, naita furaha, naita ushindi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninapoinua majina haya, Naita ukombozi. Naita amani. Naita furaha. Naita ushindi. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kuanzia sasa waliposhikiliwa leo nawaweka huru, leo nawaweka huru, leo nawaweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa. Leo naweka Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kila mtego ulioshikilia mzaliwa wa kwanza, mzaliwa wa pili, mzaliwa wa tatu hadi wa mwisho, naita ukombozi.
Kila mtego
Yeyote aliyetekwa leo aachiliwe, leo aachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achiliwe. Jina la Yesu.
Sema fire.
Fire.
Sikia Isaya 42 mstari wa 6, usisome, inua tu juu. Anasema mimi Bwana nimekuita katika haki, nitakushika mkono na kukulinda, kukutoa uwe agano la watu na nuru ya mataifa.
Ndiyo.
Sema mimi naenda kuwa agano.
Naenda kuwa agano.
Yaani nakupa wewe ndio unaenda kuwa agano. You are a covenant child.
Wewe ni mtoto wa agano ambaye umebeba Israeli. Yusufu alifanyika mtoto wa agano aliyeweza kuwasaidia ndugu zake mahali wana shida. Leo wewe unajua ukiwapa hela hujawasaidia. Sio eneo la kuwasaidia kwa hela, wasaidie kwa kuwapeleka kwa Jehova. Wapeleke mahali Mungu yupo. Usiwachukie kwa sababu ni walevi, wapeleke mahali pa ukombozi, maana umechaguliwa uwe agano. Ambia, sema mimi ni agano.
Mimi ni agano.
Rudia tena, sema mimi ni agano.
Agano.
Agano la kuyafunua macho ya vipofu. Sema kila roho ya upofu iliyokaa kwenye familia,
Kila roho ya upofu
Kaa kwenye familia.
achia leo.
Achia leo.
Yaani unajua upofu ni kwamba anazunguka eneo moja bila kujua. Anaweza ambiwa hapa ndio Nairobi. Anafurahia ni Nairobi. Wala yuko hapa hapo, amezungushwa kafikishwa Manzese au kafikishwa sehemu ambayo sio. Upofu, blindness ni roho ambayo inaweza ikashika hatima yako. Sema leo hii, roho ya upofu, achia maisha yetu.
Roho ya upofu, Achia maisha yangu.
Roho ya upofu inapomshika mtu inamzuia hata asiwe na hamu na Mungu, ana ibada na Mungu, hana roho ya maombi. Kwenye mfungo kama huu, yeye anaona ni kazo tu, kawaida. Maombi kama haya anaona ni kawaida tu, ni upofu. Mambo ya hatari anayachukulia marahisi, aoni. Sema roho ya upofu, achia familia yangu, achia uzao wetu kwa jina la Yesu.
Roho ya upofu, achia familia yangu, achia uzao wetu Jina la Yesu.
Kuanzia sasa natangaza kuachiliwa kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa Tangaza Kuachiliwa Kwa jina la Yesu.
Anasema na kuwatoa wale walioketi gerezani. Sema kila gereza ambalo limewaketisha leo lazima liwatoe.
Kila gereza ambalo limewaketisha Leo lazima liwatoe.
Leo lazima liwatoe. Kila gereza walilowekwa leo nalitikisa, leo nalivunja, leo naliteketeza. Enda vunja, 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 vunja.
Gereza waliowekwa kwenye pombe, kwenye uchawi, kwenye uzinzi.
Hey! Come on.
Navunja kila gereza walilowekwa njia panda, kwenye makaburi, navunja kila gereza, naharibu kila mashimo, navunja, navunja, naharibu mipango yao kwa jina la Yesu.
Tamaa mbaya, Kila gereza, kila gereza, kila gereza, kila gereza.
Navunja gereza, na watoa huko, na watoa huko
kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Watoe kwenye magereza, kuto kuolewa, kuto kuzaa, kuto kufanikiwa, kuto kusoma. Enda watoe kwenye gereza la kuto kuinuka, gereza la kutokuwa na amani, gereza la madeni. Enda watoe, enda watoe. Come on my brother, come on my sister, come on wherever you are. Sema tunawatoa. Declare and decree. Tangaza, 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 kuwatoa kwenye gereza, kuwatoa kwenye vifungo, kuwatoa kwenye magonjwa, kuwatoa
kwenye magereza ya magonjwa kwa jina la Yesu.
Inua mkono juu, inua mkono juu. Nataka uniangalie, nataka uniangalie. Listen to me. Lazima uwatangazie. Sema leo nawatangazia.
Leo nawatangazia.
Popote wamefungwa, Leo nawatangazia.
Popote wamefungwa. Nawatangazia.
Popote wamefungwa na umaskini na magonjwa na laana, leo natangaza wawekwe huru.
Popote wamefungwa na umaskini na magonjwa na laana, leo natangaza
Wawekwe huru.
Lazima ujue kuwatangazia. Yesu mwenyewe amekuja kuhubiri na kutangaza na kuwafungua.
Yes. Sasa Leo
Sema leo nawafungua. Sema leo nawatangazia huru.
Nawatangazia huru.
Kila aliyewekewa roho ya uharibifu leo namtoa.
Kwenye uharibifu wao leo nawatoa kwenye matatizo yao. Anza kuwatoa, anza kuwatoa, anza kuwatoa.
Watoa mahali wamefungwa kamunga kutoa mahali umefungwa tamu na kutoa mahali umefungwa, watoe, watoe mahali wamewekwa, watamke kwa Watoe
Mataka prokataba. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliofungwa kwenye biashara, waliofungwa wasioe, wasiolewe, wasiende. Tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka,
Watoa na watoa kwa jina la Yesu.
tumia mamlaka, tumia mamlaka, tumia mamlaka. Kila agano lililowafunga, vunja, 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 vunja.
Yanavunjika kwa jina la Yesu. Kila aina ya agano leo inavunjika kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Watoe, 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 wafungue watoto wako, watoe, watoe, watoe.
Kwenye kila maagano, maagano ya ukoo sasa wanatoka kwa jina la Yesu. Kila agano lililokamata watoto wetu, kila agano lililokamata biashara leo linatoka, linalivunja kwa moto kwa jina la Yesu.
Shalaka, wasome, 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 soma majina yao, soma majina yao, nakupa wataje mbele za Bwana.
Kwa jina Kwa jina la Yesu wanatoka sasa katika elimu, wanatoka sasa elimu iliyokamatwa, elimu
Taja majina ulioandika,
Wataje majina yao, wasome.
Soma, taja jina moja baada ya jingine, na ukileta kwa kuhani kazi inakamilika. Tamka majina mbele za Baba wa kuwakomboa kwenye magereza, watoe, watoe. Fungua akili zao, fungua fahamu zao, fungua ufahamu wao. Wametekwa, maarifa yao yamechukuliwa, rudisha maarifa yao, komboa hekima yao, komboa akili zao, komboa nguvu zao, komboa akili zao, watoe kwenye magereza, watoe kwenye miamba, watoe kwenye mito, watoe waliowekwa darini, wengine wamewekwa kwenye vyupa, wengine wamewekwa kwenye vyungu, wengine wamewekwa kwenye chupa. Vunja vitu vyao, vunja vitu vyao, vunja chupa zao, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto.
Wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa, wanaachiliwa sasa
Watoe kwenye giza, watoe kwenye giza, watoe kwenye giza, watoe kwenye giza, watoe kwenye giza,
kwa damu ya Yesu Kristo. Kila kiza lililokamata maisha yao, kila kiza lililokamata elimu yao, kila kiza lililokamata maisha yao,
Watoe kwenye giza,
watoe kwenye giza,
kila kiza lililokamata ndoa, kila kiza lililokamata leo linawatoa katika giza,
watoe kwenye giza, wawekwe kwenye uhuru. Tangaza kufunguliwa kwao. Isaya 61
watoe kwenye giza,
katika giza, maana Bwana anasema
mstari wa kwanza anasema,
watoe kwenye giza.
wataondolewa katika giza la uvuli wa mauti, uvuli wa mauti, giza la uvuli wa magonjwa, giza la uvuli wa mateso, giza la uvuli wa
tangaza nuru yao, tangaza kufunguliwa, waweke mateka huru, tangaza nuru juu yao kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
mauti leo. Amen.
Inua tena majina yao, sema e damu ya Yesu,
Ee damu ya Yesu,
Ee damu ya Yesu,
wewe ulikomboa Israeli,
wewe ulikomboa Israeli,
wewe ulikomboa Israeli,
komboa na familia yangu,
komboa na familia yangu,
okoa na familia,
komboa na maisha yangu,
komboa na maisha yangu,
komboa na maisha yangu, komboa
komboa na uhai wangu,
komboa na uhai wangu,
na uhai wangu,
komboa na kazi zangu,
komboa na kazi zangu,
komboa na kazi zangu,
komboa na afya yangu,
komboa na afya
komboa na afya
kwa
yangu,
yangu,
jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema fire.
Fire,
Fire,
Ya pili,
fire,
fire,
ya tatu,
fire,
fire, fire,
ya nne, ya tano,
fire, fire,
fire,
ya sita, ya saba.
fire, fire.
fire.
Inua mkono wako juu, sema e damu ya Yesu,
Ee damu ya Yesu,
Ee damu ya Yesu, leo
leo tosheleza
leo tosheleza
tosheleza familia
familia yangu.
familia.
Kama kuna roho
Kama
kama kuna
ya
kuna roho
roho kukosa
kukosa hekima,
kukosa hekima,
hekima, maarifa,
maarifa, leo hii
maarifa, leo hii
leo hii
naitisha
naitisha
naitisha kwa
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Sema amen.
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 Weka kwenye kichwa chako hayo majina yote, hizo vitu vyote ulivyoandika weka kwenye kichwa chako. Haya maombi unatakiwa uombe. Sema e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, wewe
wewe umeniita
wewe umeniita
umeniita
kwa ajili ya familia,
kwa ajili ya familia,
kwa ajili ya familia,
nami naenda kusimama
nami naenda
nami naenda kusimama
kuwaokoa wote.
kuokoa wote.
kuwaokoa wote adui aliyetupiga
Adui aliyetupiga leo tunainuka
Tayari leo
leo
na
tunainuka
tunainuka
majeshi ya Bwana
majeshi ya
majeshi ya
kwa jina la
Bwana
kwa jina
Yesu.
kwa jina la Yesu.
la Yesu.
Sema amen.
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 Sema amen.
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 Niangalie sasa, kwenye vita vya kupambania familia kuna wengine watachoka wakuache. Kasome pale, anasema Daudi alikuwa na jeshi la watu 600, lakini 200 walirudi nyuma, lakini 400 ndio walienda nao, au 400. Mwambie jirani yako, hata tukiwa wawili bado Mungu ataonekana.
Maana ashatuahidi, ashatuahidi. Hata ukiwa peke yako bado Mungu ataonekana juu yako. Ongeza makofi na ushindi kwa Bwana. Kaa kwenye kiti cha muujiza wako. Woo. Huwa tukiwa kwenye mfungo mafuta ya mengine. Mwambie jirani yako mafuta ni mengine. Yaani ni kama naanza, lakini sasa ndio hivyo, time is up, muda umeenda. Lakini nikuambie, chukua hizo majina, leta hapa. Tuanzie huku. Lete hayo majina, weka hapa. Okay, nimepata mama akasema hilo box pale, hilo box hapo. Hebu naomba vijana kimbia leta ile box la prayer. Ehe. Sasa hilo box itakuwa ni sanduku la agano ambalo naenda kulipandisha. Nani yuko tayari? Hey, I'm telling you, be serious na haya maombi, kwa sababu ni grace ya tofauti ambayo inaenda kupasua miamba. Weka hapo. Hapo kwenye carpet tu, katikati hapo. Amen. Hii hapa unapoitumbukiza hapa, naenda kuiombea. 21 day huaga nabadilisha gia. Hiyo gia nayobadilishaga ni nyingine ya mimi kutengana na binadamu na kuwa na Jehova. Ili uyashushe mambo ya rohoni, lazima uondoke kwenye mwili ili Mungu atoe kuhudumia. Njoo weka hapo, anza tu popote pale ulipo, kama vile tunapiga kura. Njoo taratibu. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha. Shimo ni dogo, sijui kama tutaweza kwenda kwa spidi. Unisafi,
Unisafi na dhambi,
unifanya
unifanya mshindi kwa kazi zote pia.
kwa kazi, Amen. Tutafika. Ikilia hayaishi, hayaishi.
Makosa ndiwe wakuokoa,
Ndiwe waku, sina cha, sina cha
mkononi,
naja, naja msalaba, nilitubu,
nilitubu
ni mnyonge,
mnyonge nishike,
nilimtafuraja,
tafuna
niosheni,
niosheni sijafaa,
nikingoja, nikungoja
japo chini nakwenda, nakwenda kaburini, nipapo, nipapo mbinguni, nakuona, nakuona enzini, roho yangu, roho yangu
Hebu simama hapo.
Kwako wewe, sina cha mkononi, Bwana wangu naja msalabani, nilitubu
Nilimtubu, In the name of Jesus, receive the grace of God. Niosheni. Bless your life in the name of Jesus.
Nipapo, nipapo nakukona, nakukona roho yangu hey. Wow. Wiki nzima hii, wiki nzima hii ambayo tumeanza siku ya 21, naendelea kupokea mahitaji yako. Wewe ambaye uko kwenye online, unaweza ukachukua kwenye simu ukatuma majina ya ndugu zako na jamaa zako, ama ukashare ujumbe huu, kwa sababu ni majira ya Mungu kujitukuza kwenye familia yako. Sikia, usikate tamaa kwa sababu uko peke yako. Yuko anasema atakusaidia. Anasema nitakutia nguvu, nitakuwezesha na utakuwa agano la watu wake, agano la mataifa. Usimkatie tamaa mtu wakati bado Mungu yuko hai. Mungu hawezi kuacha mwenye haki wake afe wala uzao wake upotee. Ongeza makofi kwa ajili ya hii. Amen. Kaa. Amen. Kaa kwenye kiti cha mmoja zako. Asante kwa kuwa nasi kwenye ibada kama hii ya leo.